Basi ni sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Ni sikukuu kubwa, kwani nasi ni wanafamilia. Kwa hiyo ni sikukuu yetu sote, ni sikukuu inayomgusa kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja ana familia au ametoka kwenye familia. Na kama nilivyodokeza mwanzoni, tuziombee sana familia zetu ili ziweze kuwa chombo cha uinjilishaji, kielelezo cha umoja na mapendo, na hivyo kupitia familia zetu Mungu aendelee kutukuzwa pamoja na changamoto nyingi tulizonazo katika ulimwengu wetu wa sasa. Kumbe familia ya Yesu, Maria na Yosefu ni familia iliyojaa mshikamano na upendo, kuwajibika na kutekeleza majukumu yote kwa kiwango cha juu. Ni familia iliyoshikana wakati wote wa furaha, wakati wa mahangaiko, wakati wa suruba. Umoja na mshikamano haukuathiriwa na changamoto walizozipata, bali ilizidisha hizo changamoto, zilizidisha umoja na upendo katika familia hiyo takatifu. Tunaona hata katika walikuwa wanajibika kama kawaida kazi za nyumbani, baba fundi seremala, basi Yesu anafanya shughuli mbalimbali labda za kuuza zile samani na kadhalika. Lakini kuna wakati fulani walipata changamoto zasia kwamba wakati Herode alipotaka kumuua Yesu, pamoja walikimbilia Misri. Ni wakati wa changamoto, familia inakwenda Misri kumwepuka Herode muuaji chinja chinja, pamoja, changamoto kubwa. Lakini hata Yesu alipokuwa amepotea haonekani, Bikira Maria na Yosefu wanamtafuta kweli mtoto wao na wanamkuta hekaluni. Kumbe changamoto zilifanya familia ishikamane zaidi. Kumbe ni familia ya kuiga, familia ya mfano, familia takatifu, nasi familia zetu ziweze kuwa takatifu. Sasa leo katika maandiko matakatifu tunaona Mama Kanisa ameweka mbele yetu maandiko yanayoonesha wajibu wa wanafamilia, watoto kwa wazazi, wazazi kwa watoto, mume kwa mke, mke kwa mume. Tukianza na somo la kwanza, tunaona Yoshua bin Sira anazungumzia juu kwa anaanza na wajibu wa watoto kwa wazazi wao. Kumbe katika ule udogo wanapokuwa watoto wanapaswa kuwa watii, wasikivu na wenye heshima kwa wazazi wao ili waweze kuwa na maisha mazuri. Watoto wanapaswa kuwatii na kuwaheshimu wazazi, maana hao ndio wanamwakilisha Mungu duniani. Kumbe hiyo ni sheria ya asili, mtoto kumtii mzazi, kumheshimu na kumsikiliza. Katika udogo wanapokuwa sawa, wanaendelea hivyo, wanafundishwa na walimu, makatekista, masista kwamba watini wazazi, basi wanajitahidi kweli. Kumbe watoto wadogo kama wako hapa, kuwatii na kuheshimu wazazi ni sheria ya asili ambayo inamfanya mtoto aweze kuwa na mafanikio mazuri baadaye. Lakini tunapozidi kukua, anasema Yoshua bin Sira, watoto wanasema mtoto huwa hakui si kwa mama au kwa mzazi. Anaweza kufikia umri wa ujana, baadaye wazazi wakaanza kukosa thamani, wakaanza kukosa au kupungua mchango wa mafanikio ya vijana na hata watu wazima. Sasa vijana ambao wana wazazi bado, hata wengine wote ambao wana wazazi, mchango wa wazazi unaanza kupungua kwa sababu wanavyo vyanzo vya maarifa wao wenyewe kwenye mitandao ya kijamii, elimu walioipata huku na kule, ushawishi wa makundi na mengineyo. Kwa mzazi taratibu anaanza kupungua au hata kukosekana kabisa, kwamba atatoa mchango gani katika maisha yangu, kwa sababu kila kitu unacho. Elimu umeshaipata, elimu dunia unayo, formula ya mafanikio unazo, formula nyingi unazo. Sasa mzazi anaanza kukosa nafasi, hapo tutakuwa tunakosea. Anasema hata mzazi, ametumia hapa baba, hata anazeeka namna gani, anaanza kuonekana anapungua ufahamu, bado unapaswa kumfuatilia. Kumbe cha kwanza, pamoja na kuwatunza wazazi, kwamba tunao wajibu wa kuwatunza wazazi, afya, chakula na mengineyo mengi tu. Kuwatunza wazazi, huu ni wajibu. Mtoto lazima mtunze mzazi wake, lakini kusikiliza wazazi pamoja na usomi wetu, pamoja na utajiri tulionao, pamoja na maarifa, pamoja na exposure kwamba tunakutana na watu mbalimbali, lakini mzazi asipungue wala kupotea. Kwa sababu vijana wanaamini kwamba majibu wanayo wao wenyewe bila kuwashirikisha wazazi wao. Hapo tutakuwa tunakosea. Kumbe leo tunaambiwa na maandiko matakatifu tujitahidi sana kuwaendea wazazi, tukanyenyekee na kuchota hekima ambayo wanayo. Nadhani si mwanamuziki si anaitwa Christian Bella anapozungumza maudhui ya nani kama mama, anasema elimu ya mama inapita ya chuo kikuu. Unaweza kuwa na shahada ya juu, si mpaka profesa, lakini anasema elimu ya mama au ya mzazi kwa ujumla inapita hata ya chuo kikuu, kwa sababu yeye kanuni zake anaweza kupatia za mafanikio, yana kuandalia kesho inayong'ara, sio tu maarifa bila maadili, bila imani thabiti. Kumbe elimu ya mzazi ni elimu kubwa sana. Kila mara huwa naimba hizi au hii misemo miwili kwamba wale wanaodharau wazazi au wanaowapunguza mchango wao, kwamba kijana anatembea haraka lakini mzee anaifahamu njia. Kijana anaweza akakimbia kweli, lakini mzee anafahamu njia, hapa kuna kona, hapa kuna shimo, hapa kuna kisiki, na taratibu zake na utaratibu wake katika hayo anaweza akafika salama. Kila mara wanasema na ule msemo wa pili kwamba mfagio mpya unafagia vizuri sana, lakini ule wa zamani unafahamu kona zote za nyumba. Kumbe unaweza ukawa na maarifa mengi kijana ya hapa na pale, lakini unakwenda huku na huku, lakini hapana, yule mzazi wako anafahamu kona zote kwa sababu alishazaliwa kabla yako. Kumbe wajibu wa watoto kwa wazazi kuwatii, kuwaheshimu, kuwasikiliza na kwa sana kuwasikiliza ili tuweze kuwa na mafanikio mazuri katika maisha. Hiyo ni familia inayosikiliza wazazi, lazima kutakuwa na mafanikio. Lakini na wajibu wa wazazi kwa watoto pamoja na kuwazaa baadaye, malezi. Malezi ndiyo wimbo wa nyakati zetu, kulea watoto, malezi kwa watoto. Kuna malezi yale ya wajibu ya moja kwa moja kwamba lazima mtoto apate sawa mahitaji ya lazima, chakula, mavazi, malazi na hata elimu, afya. Mnawasomesha katika shule za gharama wapate elimu bora ili wawe na mafanikio siku zinazokuja. Hilo sawa na ni wajibu, hakuna kukwepa, hamna namna. Lakini kama tukiangalia familia takatifu kama mfano wetu na dira yetu, tusikwepe wajibu wa kuwalea watoto kiimani, tuwapeleke kanisani. Kwamba Bikira Maria, Yosefu walimkimbia Herode muuaji ili waweze kuwa salama kwa maongozi ya Mungu. Ulimwengu wetu wa sasa una maherode wengi sana. Tunapaswa kuwakimbiza watoto wetu watoke huko waende kwenye hewa nzuri, ya sala, hewa nzuri kanisani. Kule watauawa, watauawa na hayo sisi wanaenda kuna night club, sijui mitandao na mambo yasiyofaa. Sawa, wana uhuru kwa sababu hatuwezi tukakaa nao, lakini tuwakimbize kule, tuwatoe kule, waje kanisani. Yesu walimkuta hekaluni, wakutwe wanapotafutwa, watafutwe katika mazingira yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Unapomtafuta mtoto utampata wapi? Ukimpata katika ubobezi wa starehe na anasa na tafrija, ameshapotea. Sawa, wanaweza kana dharau na kiburi, lakini timiza wajibu wako, hamna kuwaogopa. Kuna watu wengine sasa wanaanza kuogopa watoto kwa sababu eti amesoma sana, ni tajiri, si ana mali, anakuletea zawadi, kumbe nafasi yako ya kumkanya hata kumwambia inaanza kupungua kwa sababu unaanza kumwogopa ogopa kwa hadhi aliyonayo. Hakuna. Hata kama hujasoma wewe, yeye amesoma, mwambie tu. Wajibu wa wazazi kwa watoto. Wajibu wa wazazi kwa watoto ni kulea dhamiri, ni kutengeneza dhamiri waweze kujua hili ni ovu, hili ni jema. Lazima wazazi tulee, tujenge dhamiri zetu, dhamiri za watoto, wajue kwamba jambo jema ni la kukumbatia, jambo baya ni la kulikimbia. Na tuwaambie tukiwa tunamaanisha. Wajibu wa wazazi kwa watoto ni kuwatafuta na kuwatoa katika mambo yasiyofaa na kuwaleta katika mambo yanayofaa, yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Kumbe tutimize wajibu wetu kwa kiwango cha juu. Wanasema malezi fungamano, kiimani, kimaadili na hata kiafya. Alikuwa anasema mtaalamu mmoja wa afya, anasema hata afya za watoto tuangalie, hata chakula tunachowapa. Unajaza chakula cha kisasa kisasa, mtoto anafutuka bado mtoto mdogo tu, hata mbio unamzidi kwa sababu ya usasa usasa. Angalia kila sehemu kwamba huyu mtoto anataka awe na afya nzuri, awe na imani, awe na elimu, vyote viende kwa pamoja, una balance. Kwa hiyo wajibu wa wazazi kwa watoto ni kuwalea katika nyanja zote za imani, maadili, utu wema, na wawe imara kweli katika mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Na hayo ndiyo anazungumza Mtume Paulo kwenye somo la pili, kwamba tukitaka familia zetu ziweze kuwa kielelezo kweli, tuvae vazi lenye sifa zifuatazo. Na hilo vazi sio la kuvua. Kuna mavazi huwa tunavaa mchana, usiku tunavaa night dress. Hilo ni la kuvaa muda wote. Anasema la kwanza ni upendo. Familia lazima iwe na upendo. Familia lazima iwe na msamaha. Familia lazima iwe na utu wema. Kumbe vazi la upendo, kusameheana na utu wema, hilo vazi ambalo sio la kuvua litasaidia familia zetu zisimame kweli. Ubinadamu upo, kuchukizana kupo, kukosana kupo, kwa sababu sisi ni binadamu, sio malaika, lakini tunasaidiana haraka haraka, tunasimama na kuanza tena safari ya maisha ambayo kanisa linatupatia. Lakini basi nilikuwa najaribu kutafakari kwa kumalizia kwamba ili tunapoazimisha familia takatifu tufikiri, nasema wengine tufikiri nje ya box. Tunapoelekea familia zinaanza kupungua, zile familia za baba, mama na watoto hazitaisha, lakini zimeanza kupungua. Familia ya baba, mama na watoto. Na kinachotuathiri au kupelekea familia zipungue ni usasa. Ndio maendeleo, naweza kwa sababu ni maendeleo.
Hasa sisi watu wa mjini, kuoa na kuolewa imeanza kufikirika sana. Nioe nisioe, niolewe nisiolewe, nizae nisizae. Kwa hiyo kama tunaanza kufikiri hivyo, familia zitatokea wapi kama hamna kuoana na kuzaa? Wapo vijana wengi ambao wanasema kwamba bora wawe single, na kuna wanamuziki, wanafasihi ambao wanaigwa haraka na kusikilizwa haraka, labda kuliko mafundisho ya kanisa, wanaleta athari. Bora niwe single, ukiwa single raha, siulizwi na mtu nimerudi saa ngapi au ninaenda wapi, na uhuru uliokithiri. Hasa single, kuna familia single, ndio baadaye unapata wale single mothers. Ninyi wasomi na mliostaarabika katika mabano, inaleta single mothers kwamba mtu ana dada anataka tu anamtafuta mtu si mwenye mali si namna gani, anazaa naye mtoto, basi anabaki sio mume wake, anakuwa na mtoto, ana nyumba, ana usafiri. Sasa watoto wale ambao hawasikii sauti ya baba hawezi kuwa aggressive. Malezi lazima kwa baba na mama. Mama abembeleze kwa fadhila zake, atie moyo, afariji, lakini baba wakati fulani akemee, aonye. Huyo mtoto akijengwa katika malezi ya baba na mama atakuwa imara katika nyanja zote. Anajua kufariji, anajua kusamehe kama mama, lakini anajua anakuwa imara kama baba wakati fulani. Maana kama katoto, sio kama unamfundisha ukorofi, kama katoto kanalia kanakuja kamepigwa, mama atakakumbatia, atakakabusu pole, lakini baba atasema rudi, nenda kapigane huko na wewe. Kanakuwa imara zaidi. Huo ni mfano tu wa kawaida. Kumbe usasa unatuathiri, na kila mara huwa anasema hata watu wa ndoa vile vile. Sawa, uzazi wa mpango kanisa linaunga mkono, lakini uzazi wa mpango kwa njia za asili. Lakini familia hatitatengenezwa kwa wale kina mama na kina baba wanaokubaliana kuweka vidhibiti mimba. Kudhibiti mimba maana yake ni kutokutaka kuzaa, hakuna jibu lingine. Tunatengeneza familia kweli? Kina mama dungwa sindano, meza madawa, fungwa vitanzi. Kwa hiyo hapa hatutakuwa na familia kwa sababu watoto hawatazaliwa. Itakuwa familia za single mothers au familia basi za baba na mama wasiokuwa na watoto. Kwa hiyo lazima tuzungumze kama tunataka familia ziendelee, ili tuendelee kusherehekea hii familia takatifu Yesu, Maria na Yosefu, baba mama yako na mtoto na watoto, na sisi lazima tuwe na tujitahidi usasa tuupokee, lakini tuuchuje kwa jicho la imani, kwa jicho la maadili, bila kuacha mila na desturi zetu za Kiafrika ambazo wengi zimetufikisha hapa. Na tukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atatubariki. Unaweza kusema kwamba sasa kama hamna wa kunioa, ukiomba Mwenyezi Mungu atakupatia tu mchumba. Kama hamna kuoa, Mwenyezi Mungu atakupatia uchumba. Na kwa yaani mahusiano ya watu kutokuoana, kuchezeana chezeana bila kuwa kutengeneza familia, inataka kuwa utamaduni. Mimi na mtu wangu hapa na mtu wangu pale, mtu wangu tumeshaachana, natafuta mwingine, inataka kuwa sawa utamaduni. Lakini kanisa nasema kwamba baba, mama na watoto katika ndoa, na ukiomba Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa lazima tuzungumze hili bila kuogopana, ili tuweze kuwa na familia ambazo Mwenyezi Mungu anataka. Na hivyo sherehe tutaendelea kuisherehekea mara kwa utakuwa na furaha. Familia takatifu, baba, mama na watoto na mkeo, safi. Lakini uko single tu muda wote, familia takatifu utasherekeaje? Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tutambue hili. Na mwisho tunajua kwamba familia ya baba, mama na watoto, lakini tunazo familia zingine ambazo Nazo tunapaswa sisi kuwa kielelezo. Familia kama taasisi, shule ni familia, walimu, wanafunzi na wafanyakazi ni familia. Sisi mapadri ni familia, paroko na wasaidizi wake. Masista ni familia, si mama mea na wengine, wanakwaya ni familia. Kwa hiyo mahali pa kazi, kampuni ni familia. Kumbe mahali popote pale ambapo kuna jumuiya, wewe kama Mkristo uishi maisha mazuri utakayowaambukiza wale wengine wanafamilia ya upendo na amani. Usiwe sababu ya familia niliyosema, iwe taasisi, iwe kampuni, iwe mahali pa kazi, ya uwe sababu ya kusambaratika au ya chuki. Unapaswa kung'aa, unapaswa kushamiri.